Chanzo cha mapato, lakini makadirio ya mapato, mapato halisi, asilimia ya utekelezaji pamoja na mchanganuo wa mapato. Chanzo cha kwanza ilikuwa ni ada ya vibali vya ujenzi, tulikadiria milioni 12, lakini kwenye chanzo hichi tumekusanya asilimia 13 ambayo ni vibali vya ujenzi 12, ni sawa na shilingi milioni 1,670,000. Sambamba na hilo, na chanzo chengine ambacho ni ada ya leseni za biashara, tumekadiria milioni 16,400,000, tukakusanya milioni 8,886,000. Hii ni sawa na asilimia 54 ya makadirio, ambapo ni leseni za biashara 112, fomu za leseni, fomu za bodaboda pamoja na vitambulisho vya wajasiriamali. Chanzo chengine cha mapato ambacho tumekadiria ni ada ya maegesho ya magari, tulikadiria milioni 6,300,000, tukakusanya milioni 4,152,000 sawa na asilimia 66. Na hiyo tumekusanya katika maegesho ya magari Micheweni, maegesho ya magari Konde, maegesho ya bajaji za bajaji Konde na Mapofu pamoja na magari ya mizigo. Chanzo chengine ambacho tulikuwa nacho ni ada ya uendeshaji wa masoko, tulikadiria milioni 1,260,000, tukakusanya milioni 1,609,000. Hii ni sawa na asilimia 128, ambapo tumekusanya katika vituta vya soko la Konde pamoja na minada ya nazi soko la wajasiriamali Tumbe. Chanzo chengine ambacho tulikadiria ni ada ya mabango na matangazo ya biashara, tulikadiria milioni 6 tukakusanya milioni 3. Hii ni sawa na asilimia 50, ambazo tumezikusanya katika ada ya mabango ya matangazo ya biashara ya kampuni ya mabango ya Vodacom pamoja na mabango ya sigara. Chanzo chengine ni ada ya vitabu vya mazao, tulikadiria milioni 7 tukakusanya 750,000 sawa na asilimia 11, ambao ni vitabu vitatu vya mazao. Chanzo chengine ambacho tulikadiria ni kodi ya milango ya maduka, tulikadiria milioni 4,500,000 lakini hatukuweza kukusanya. Chanzo chengine ni ada ya minada, tulikadiria milioni 7 tukakusanya milioni 12,729,000 ambao ni sawa na asilimia 184. Nazo tulizikusanya bandarini Shumba, bandarini Msuka, bandarini Kiuyu pamoja na bandarini Tumbe. Sambamba na hilo, kulikuwa kuna na kodi ya ukumbi wa mikutano milioni 2,400,000 makadirio, lakini tukakusanya milioni 1,600,000 sawa na asilimia 67 ya makadirio. Chanzo chengine ambacho tulikadiria ni ada ya usafirishaji wa mali asili zisizorejesheka, tulikadiria milioni 24,300,000, lakini tulikusanya milioni 43,978,716 sawa na asilimia 180, ambapo tulikusanya katika kampuni ya Mwani Seaweed, kampuni ya Mwani ANZ, usafirishaji wa madagaa pamoja na mgao wa maliasili zisizorejesheka, mchanga, mawe na kokoto. Chanzo chengine ni ada ya ukodishaji wa ardhi, tulikadiria 200,000 lakini hatukuweza kukusanya. Na chanzo chengine ilikuwa ni ada ya usafi, tulikadiria 600,000 tukakusanya 450,000 sawa na asilimia 75 ya makadirio, ambapo hizi kutoka katika usafi Konde pamoja na usafi Micheweni. Chanzo chengine ambacho tulikadiria ni fee, faini na adhabu, ambapo tulikadiria milioni 1,240,000 tukakusanya 250,000, hii ni sawa na asilimia 20, ambapo kulikuwa kuna faini za bajaji kusafirisha mwani kinyume na utaratibu pamoja na faini ya kuchelewa kukata leseni. Kwa kota nzima makadirio ilikuwa ni sawa na milioni 90, lakini tulikusanya milioni 79,074,716 sawa na asilimia 88 ya makadirio. Kwa upande wa matumizi nayo tulitumia kama inayofuata. Tulianza na matumizi ya kawaida. Tulikadiria wafanyakazi wa mkataba ambapo chanzo chake cha malipo ilikuwa ni mapato. Tulikadiria milioni 26,240,000 tukatumia milioni 19,460,000 kwa mchanganuo unaofuata. Kulikuwa kuna wafanyakazi pamoja wafanyakazi 28 lakini pamoja na mfanyakazi mmoja ambaye ni dereva taka. Sambamba na hilo, kulikuwa kuna posho la wadhifa, nalo tulikadiria chanzo chake cha malipo ilikuwa ni mapato. Tulikadiria milioni 2,790,000 tukatumia jumla milioni 1,940,000 sawa na asilimia 70 kwa kumlipa mwenyekiti, makamu mwenyekiti, hakimu, askari pamoja na karani mahakama. Chanzo chengine cha matumizi ilikuwa ni posho la vikao. Chanzo chake ilikuwa ni mapato, tulikadiria milioni 6,215,000 tukatumia milioni 615,000 sawa na asilimia 97 kwa mchanganuo unaofuata. Kulikuwa kuna kikao kimoja cha baraza la madiwani, vikao viwili vya kamati ya fedha, vikao vitatu vya kamati tatu za kipindi cha robo ya tatu na robo ya nne pamoja na kikao cha kamati ya ukaguzi. Lakini chanzo chengine cha matumizi ilikuwa ni ununuzi wa virutubishaji. Hichi tulitumia mapato ambayo tulikadiria milioni 2 tukalipa milioni 1,404,000 Sawa na asilimia 70. Ununuzi wa viburudishaji kwa vikao vya kamati ya fedha pamoja na vikao vya baraza. Matumizi mengine ilikuwa ni mshahara wa wafanyakazi. Hii chanzo chake ilikuwa ni ruzuku ya mishahara. Tulikadiria milioni 168,541,939, lakini tulitumia milioni 131,710,408 sawa na asilimia 78, ambapo tulilipa wafanyakazi 59 pamoja na waheshimiwa madiwani 26. Malipo mengine ambayo yalifanyika kwa kota hii ilikuwa ni malipo baada ya saa za kazi, yani overtime. Tulitumia kwa fedha za mapato pamoja na OC. Jumla milioni 2,500,000 ilikadiriwa, lakini tulitumia milioni 256,544 sawa na asilimia 82 ya makadirio kwa mchanganuo unaofuata. Malipo baada ya saa za kazi kwa askari KVZ, malipo baada ya saa za kazi kwa afisa afya, afisa masoko, afisa uendeshaji na waangalizi wawili, pamoja na malipo baada ya saa za kazi kwa wafanyakazi 8 kwa ajili ya operesheni za mapato. Chanzo chengine cha matumizi ilikuwa ni ununuzi wa petroli pamoja na dizeli. Makadirio ni mapato milioni 10,500,000, lakini tulitumia milioni 8,739,200 sawa na asilimia 83 ya makadirio. Sambamba na hilo, kulikuwa kuna safari kikazi ambapo tulitumia kwa fedha za matumizi mengineyo. Makadirio ilikuwa milioni 9, lakini tulitumia milioni 595,000 sawa na asilimia 57. Malipo ya nauli na posho la safari kikazi kwa waheshimiwa madiwani na watendaji wa halmashauri akiwemo mwenyekiti, makamu mkurugenzi, muhasibu, muhasibu mapato, manunuzi, msaidizi utumishi, afisa utumishi na mwanasheria zilitumika. Sambamba na hilo, kulikuwa kuna gharama za mtandao shilingi 500,000 makadirio, lakini tukatumia 500,000 kama ilivyo kwa huduma za malipo ya mtandao wa TTCL. Pamoja na hilo, kulikuwa kuna ununuzi wa MB tulikadiria 240,000 tukatumia 140,000. Matumizi mengine ambayo yalifanyika ni matengenezo ya vipando, chanzo chake ilikuwa ni OC, tulikadiria milioni 5 lakini tukalipa milioni 2,742,583 sawa na asilimia 55. Pia kulikuwa kuna ununuzi wa umeme, chanzo cha matumizi ilikuwa ni matumizi mengineyo, tulikadiria milioni 5, milioni 1,500,000 tukatumia milioni 1,200,000 sawa na asilimia 80, ambapo umeme wa soko la Konde, soko la Njuguni, soko la Micheweni, ukumbi wa mikutano, soko la wajasiriamali na ofisi ya halmashauri zimelipwa. Gharama za mafunzo tulitumia tulikadiria milioni 2 tukatumia milioni 1,450,000 sawa na asilimia 73, ambapo wafanyakazi wawili wamegharamiwa mafunzo ya muda mfupi, ni afisa mipango pamoja na afisa kumbukumbu. Vifaa vya usafi ambapo tulikadiria mapato milioni 8 lakini milioni 5,225,000 sawa na asilimia 65 zimelipwa. Malipo ya ununuzi wa vifaa vya usafi ikiwemo mafyagio, maslesha, aro, box, sabuni, mapaulo pamoja na rain boot zilinunuliwa. Malipo ya madeni tulikadiria OC kutumia milioni 11 lakini tulitumia milioni 8,676,427 sawa na asilimia 79 kwa malipo ya deni la matengenezo ya ukumbi wa halmashauri, soko la Njuguni pamoja na deni la supplier kwa vifaa vya kuandikia, deni la mhasibu mstaafu pamoja na deni la matangazo ya redio jamii. Sambamba na hilo, kulikuwa kuna ununuzi wa mashine ya kukaushia ya kukusanyia mapato POS. Tulitumia OC ambapo tulitumia milioni 1,572,174 sawa na asilimia 98 ya makadirio. Ununuzi wa POS mashine moja ya kukusanyia mapato ilinunuliwa. Malipo ya likizo tulikadiria milioni 1,500,000, tulilipa milioni 1,200,000 sawa na asilimia 80 malipo ya likizo kwa wafanyakazi 12. Pia kulikuwa kuna gharama za kuunga umeme katika soko la wajasiriamali Tumbe ambapo mita 47 zilikusanywa kwa shilingi 376,000 tuliotumia kwenye makadirio ya milioni 2,500,000. Jumla ndogo kwa matumizi ya kawaida ilikuwa makadirio milioni 2,661,626,939, lakini matumizi halisi ilikuwa milioni 199,502,336 sawa na asilimia 76 ya makadirio. Kwa upande wa maendeleo nako tuliweza kutumia kulipa malipo ya deni la mkandarasi wa stendi ya Kinowe Konde ambapo fedha zake ilikuwa ni mapato milioni 60 makadirio, tukalipa kama ilivyo milioni 60 kwa mkandarasi ambaye ni Confix. Lakini kulikuwa kuna mradi wa vituo vinne vya kusubiria daladala, chanzo chake ni mapato, tulikadiria milioni 10 tukalipa milioni 7,968,000 sawa na asilimia 80. Malipo ya awali ya vituo vya kusubiria daladala vilivyojengwa Micheweni, Mjini Wingwi, Tumbe, Soko la wajasiriamali pamoja na Tondoni. Sambamba na hilo, wajasiriamali kulikuwa na malipo ya wajasiriamali ambapo tulikadiria milioni 6,136,000, tulilipa milioni 4,837,248 sawa na asilimia 79. Jumla ya makadirio kwa matumizi ya maendeleo milioni 76,136,000 na matumizi halisi ilikuwa milioni 72,805,248 sawa na asilimia 96 ya makadirio. Na jumla kuu nayo tulikadiria milioni 337,762,939, tukatumia milioni 272,307,584 sawa na asilimia 81 ya makadirio.